Epuka kiburi, maana ukiendelea hutakwepa maangamizo. Haman kiburi, aliona kwa nani mwingine aweza kufikiria kutendewa iliyo mema ni mimi. Kwa hiyo kaandaa mazingira ambayo alifikiri atamfaa, lakini ndio hayo hayo yakamwangamiza. Esther mlango wa 6 tunamwona Haman aliyejiona kama yuko juu kusudia kuangamiza wana wa Israeli, maangamizo yakampata yeye na familia yake yote. Esther mlango wa 6 mstari wa 6.
Kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi Hamani akaingia, mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake,
Akasema moyoni mwake, sikiliza kiburi.
ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumrakibisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu.
Bwana asifiwe kanisa. Kiburi cha Haman tunaona hayo, akapewa Mordekai, na kupitia Mordekai Haman na familia yake wakaangamizwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiburi hutangulia uangamivu, na roho ya kutakabari hutangulia maangamizo. Yalitokea pia kwa Nebukadreza. Nebukadreza alipoweka kiburi moyoni mwake, mwishoni akaanguka, akaangamia. Kitabu cha Daniel mlango wa 4 mstari wa 29, tuyaone maanguko ya Nebukadreza.
Kitabu cha Daniel sura ya 4 mstari wa 29, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi uwe kao langu la kifalme, hata neno uwe kao langu la kifalme kwa uweza wa nguvu zangu, ili uwe
Hasa angalia pale, amejenga kweli, ni yeye kwa nguvu zake, lakini elewa, mwanadamu anaishi kwa pumzi ya Mungu. Wakati alijiona hivyo, Mungu hakupendezwa. Hebu rudia pale
mji huu wa Babeli mkubwa nilioujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu.
aliposema maneno kama hayo, yeye, yani yeye, sikiliza, tunaishi, tunatembea, tunafanya kazi kwa sababu ya pumzi yake Mungu ndani yetu. Ndio maana lolote ulifanyalo, jua ni Mungu ndani yako. Bwana asifiwe kanisa. Lolote ulitendalo, epuka kubeba utukufu wa Mungu. Wafilipi 2:13 ndio ambayo Nebukadreza hakuifahamu, na ndio maana alijiona ni yeye. Lakini katika maisha ulionayo, lolote jema na ulitenda sio wewe. Paulo anaweka wazi anapoandikia Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 13, soma pale.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Mungu anayetawala mbingu na nchi, anayetawala juu ya falme zote za dunia, Ndiye atendaye katika kutaka kwako na kutenda kwako. Wakati Nebukadreza ametaka ndani ya moyo wake kujenga mji wa Babeli, na hata alipoweza kujenga mji wa Babeli, kwa andiko hilo hakuwa yeye, ni Mungu ndani yake. Shangilia kwa makofi. Ili chochote ukifanyacho, ndio maana Mungu anasema kwa neno au kwa tendo, yote tuyafanyayo tufanye kwa utukufu wa Kristo. Bwana asifiwe. Nebukadreza in the natural, katika mwili ndiye aliyejenga mji wa Babeli, lakini mbingu zilitazamaje alivyojisikia hivyo. Alivyojisikia hivyo, pale pale tunaona kilichotokea. Mstari wa 31, soma pale mchungaji.
Mstari wa 31, Danieli 4. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, Ee mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye aliyemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege.
Kwa sababu ya kiburi mwanadamu awe yoyote, epuka. Kama Nebukadreza alinyang'anywa na kuvuliwa ufalme wake na kupelekwa kondeni, aliyekuwa anakula vyakula vizuri akala majani. Epuka katika nafasi yoyote ulionayo kutenda kwa kiburi. Yuko Mungu wa huruma, yuko Mungu aonaye, yuko Mungu atendaye yote ndani yetu. Yeye huyo ndio apaswa kutukuzwa, yeye huyo ndio apaswa kuinuliwa, yeye huyo ndio mweza wa yote. Hatimaye tunaona kila ambacho alijifunza Nebukadreza, ikawa neema yake ajifunza, lakini watu wengine hakupata nafasi ya kujifunza wakafa. Soma mstari wa 34.
Danieli 4:34, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia, nikamuhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani. Wala hapana awezaye kuzuia mkono wake, wala kumzuia anafanya nini, wala kumzuia, wala kumuuliza unafanya nini wewe.
Bwana asifiwe. Nebukadreza alipata neema hiyo hatimaye baada ya miaka 7 kukaa porini kula majani, akatambua yuko Mungu mbinguni anayetawala, yuko Mungu mbinguni aliye juu ya falme zote, yenye kumiliki falme zote. Shangilia kwa makofi.